Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinazungumzwa na wataalamu wengi wa masuala ya ubongo pamoja na akili, wanasema kwamba ubongo hushibishwa na kusoma. Kusoma ndo njia pekee ya kuweza kushibisha ubongo wako. Naam, mpenzi mtazamaji wa Njiwa Media, karibu tena kwa wakati mwingine. Naitwa Jongo. Kikubwa zaidi nipo mbele yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hupitwi wala ukosi zile taarifa muhimu ambazo zinakuwa zinapatikana ndani na nje ya kanisa letu la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini. Hapa namaanisha KMT kwa ujumla ama kanisa la Moravian Tanzania kwa ujumla. Lakini pia huwa tunakuletea zile taarifa ambazo zinahusiana na kanisa la Moravian duniani. Hapa ndo kitovu chake. Kama nilivyokuwa nimeanza awali kuhusiana na chakula ambacho ndicho pekee kinacho uwezo kushibisha ubongo. Hapa namaanisha kwamba chakula ambacho kinakwenda ndani ya ubongo wako na kuushibisha ubongo basi ni maandishi ama vitu vyovyote vile ambavyo unaweza kuvisoma kwa kutumia macho yako, lakini vikaingia katika akili. Hicho ndo chakula cha ubongo. Kwa siku hii ya leo kupitia Njiwa Media tutakuwa na mgeni ambaye tutakwenda kumzungumzia. Kwa kipindi hiki ukipita mitaa mingi sana wanazungumzia uzinduzi, uzinduzi. Leo nikaona hapana, si vizuri sana, bora ni muite huyu ambaye anatajwa zaidi kwenye uzinduzi huo tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Usiende mbali na Njiwa Media. Nikirudi nitakuwa na mgeni ambaye atakuja kutudadavulia. Kwanza utamfahamu ni nani, anatoka wapi, lakini je, ana uhusiano gani na ubongo kushibishwa? Mimi naitwa Jongo, nikirudi tutakuwa na mgeni. Asante sana kwa kutizama Njiwa Media. Yes, ni Njiwa Media.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina naitwa Mwalimu Selemani Kasangani, ni mwalimu wa neno la Mungu, ninafundisha semina maeneo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa neema ya kuandika kitabu, jina la kitabu Ukombozi wa Kifikra. Niko mahali hapa kukuhabarisha habari njema kwamba tarehe 15 mwezi wa 3 siku ya Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa ya tamasha la uzinduzi. Tamasha hilo tutafanya katika kanisa la Moravian ushirika wa Kiwira. Nitoe nafasi ya kukualika mtumishi wa Mungu, ndugu zote tunawakaribisha katika hilo tamasha la uzinduzi. Tamasha hilo litahudhuriwa na watu mbalimbali na watumishi wa Mungu wa kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini pia tutakuwa na watu ambao wamepata neema na nafasi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote kuhudhuria pamoja nasi na kuhakikisha tamasha hilo linafanyika kwa ukubwa na kwa uzuri. Tamasha hili litafanyika katika kanisa la Moravian kama nilivyosema, lakini muda litaanza kuanzia muda wa saa 4 mpaka pale ambapo tutaishia, na tunatarajia kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Yona Mwambeta, atakuwa ni mnenaji mkuu katika hilo tamasha. Nitoe nafasi ya kualika, lakini pia tutakuwa na watu mashuhuri kwenye ndani ya hilo tamasha ambao watakuwa, litapambwa na wageni rasmi, litapambwa na kwaya mbalimbali na watumishi wa Mungu na nyimbo na waimbaji wa binafsi. Kwa hiyo litakuwa ni tamasha kubwa sana ambalo tutalifanya mahali hapo. Nitoe nafasi ya kukualika mtumishi wa Mungu, na wewe pia ni moja kati ya wageni waalikwa, na kukaribisha sana katika siku hiyo ya tamasha la uzinduzi. Tamasha hili litahudhuriwa na kwaya mbalimbali na waimbaji binafsi watakuwepo katika hilo tamasha, lakini pia tutakuwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Upendo TV, Njiwa Media pamoja na media zingine. Kwa hiyo litakuwa ni tamasha ambalo litakuwa ni kubwa na tunatamani Mungu aonekane kwa ukubwa zaidi. Nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba kunukuu katika kitabu cha Mithali 15 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba moyo wa mtu mwenye ufahamu utafuta maarifa, bali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu. Penda sana kutafuta maarifa ambayo ndani ya maarifa utapata ufahamu wa kimungu ambao utakusaidia katika safari yako ya maisha. Mungu akubariki sana na kukaribisha sana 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 sana. Unaposikia taarifa hii, basi unaweza kumjulisha na mtu mwingine. Mungu awabariki sana. Amen.
Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye ulikuwa unatazama kile ambacho tulikuwa tunakiangazia kwa siku hii ya leo, ambapo tulikuwa na mtumishi wa Mungu Suleiman Kasangani ambaye bila shaka utakuwa kama hujawahi kukutana na mafundisho yake moja kwa moja, basi yamkini uliwahi kukutana nayo kupitia mtandaoni, ambapo anapatikana kupitia YouTube channel yake ambayo inafahamika kama Suleiman Kasangani. Ukiingia YouTube hapo ukitafuta Suleiman Kasangani utakutana na mafundisho yake. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni baraka kwa watu wengi ambao wanamfuatilia katika Kurasa zake mbalimbali ikiwemo YouTube pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Mimi naitwa Jongo, nikukumbushe tu kwamba ubongo wako na akili yako vinashibishwa kwa kusoma, na vitabu ndo chakula cha ubongo wako. Kwa utachagua wewe. Ukitaka kuendelea kuwa na ubongo ambao umezaliwa nao utaendelea kuwa nao, lakini ukitaka kuupanua ubongo wako ili fikra zako ziwe kubwa ama pana na kuweza kuchanganua baadhi ya mambo, utaendelea kufuatilia vitabu, lakini hususan utaenda kufuata ama kukitafuta kitabu ambacho kimetolewa na mtumishi wa Mungu huyu Suleiman Kasangani. Lakini pia nikusisitize tu kukualika kwa siku hiyo ambayo mtumishi wa Mungu huyu atakuwa anakwenda kufanya uzinduzi. Uzinduzi utafanyika hapa katika kanisa hili hapa la Kiwira Moravian, na walioko mbali ama wasiofahamu kabisa ndani ya huu mkoa wa Mbeya, Kiwira ipo ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini ipo ndani ya wilaya ya Rungwe, bila kusahau ipo ndani ya kata ya Kiwira. Ni hapa panapoitwa soko la Kiwira ndipo linapopatikana kanisa la Moravian ambapo uzinduzi huo utakuwa unafanyika. Nikutakie siku njema na yenye baraka, na vile vile usiache kufuatilia Njiwa Media wakati wote. Nenda YouTube ka subscribe ukurasa wetu, YouTube channel yetu, lakini pia pita katika mitandao yetu mingine ya kijamii, hapa namaanisha Facebook na Instagram. Mimi naitwa Jongo, nyuma ya kamera alikuwepo kaka mkubwa Kulwa. Kulwa ni zoom zoom kidogo kwanza kabla sijaondoka ili mambo yakae vizuri, lakini nikujulishe tu kwamba kwa siku hii ya leo tumefanyia kipindi chetu ndani ya studio za JPN maeneo ya Kiwira. Jamaa moja anasababisha mambo mazuri mazuri. Ukihitaji kupiga picha, kushuti ama kufanya vitu vyovyote vile ambavyo kimsingi unahisi kwako vinaenda kuacha historia na kumbukumbu, basi muone JPN. Mimi naitwa Jongo, mpaka wakati mwingine, mwana kondoo ameshinda.